Tulikuja kutembelea kamati ya jengo la VIP tukiwa na Mheshimiwa Mkurugenzi, wataalamu na kamati ya usalama. Kama mnavyojua kwamba tarehe 2 mwezi Novemba tulifanya harambee ya kuchangia ujenzi wa jengo la VIP, tulipata milioni 59 na sasa tuko kwenye utekelezaji. Tumeshakubaliana na kamati kwamba Mungu akitujalia jengo lijengwe ndani ya wiki mbili, miezi miwili. Tuna kila sababu kwa sababu vifaa 80% vinapatikana Kisarawe. Tuna simenti, tuna mchanga, tuna kokoto, tuna mchanga, tuna mabati. Mabati hapa pale kwangu mabati 400 tunayo tayari. Kwa hiyo na tofali na simenti, sisi ndo tunazalisha simenti bora na viwango vizuri, na kila mjumbe atimize wajibu wake. Tukianza tunaanza bigi Mkama kuwa na daftari, nini kimeingia, nini kimetoka. Nitakuwa wakati mwingine hata usiku nimekosa usingizi na kuja kukagua daftari hapa hapa, bwana procurement, naomba daftari liko wapi, nini kiliingia jana. Ndo ubaya unajenga mjengo ambao uko karibu na makazi ya DC. Tufanye kitu ambacho ni kizuri sana. Sasa hivi watalii wengi wanapitia kwenda mbuga ya National Park. Mungu akitujalia tunaanzisha hapa zoo muda sio mrefu. Hoteli zimeanza kujengwa, vibanda sasa hivi viwanda, tuna viwanda vipya vikubwa vinajengwa vitatu. Hao wote ni watu wanahitaji kupata matibabu ya haraka. Lakini tuna airport hapa kilomita 12 13 kuja hapa. Mtu kutoka hapa kwenda Muhimbili, hapa ni karibu kuliko Muhimbili. Watu wanaangalia muda. Kwa hiyo tujikite, tujenge hii jengo haraka. Waliotoa pesa zao waone kweli matumizi sahihi ya pesa. Hata siku tukiwaalika, bwana, pesa uliyochangia hii hapa milioni 59 sio hela ndogo. Ni hela ndogo kwa aliye na hela. Kwa sisi ambao hatuna tunaona ni mzigo mkubwa. Mimi naamini umejenga majengo mengi ya shule, mkurugenzi wewe sina mashaka. Hata majengo yako ya elimu yako vizuri sana, na Mkama una uzoefu, na mzee wetu kutoka Laki Simenti, Kisarawe Simenti, tunashukuru kwa sapoti yenu. Shukrani nyingi kwa mwenyekiti wetu wa Laki Simenti na general manager kwa ushirikiano mkubwa. Mtusaidie kusupply hiyo simenti hapa, ikibidi wiki hii wakuwekee mzigo, tuanze hata na tofali na simenti 1000. Tunashukuru sana madaktari. Mheshimiwa Rais anataka aone mnaishi kwenye mazingira mazuri, na ndio sisi wasaidizi wake amesema kwamba watu wangu wakaishi vizuri, na sisi tuna bahati ya kuwa na madaktari bingwa wengi. Kwa idadi ndio nayo kama sikosei ni 11. Sasa tuko tuna banana humu, daktari bingwa anachoma sindano tu unarudi unarudi. Tunataka hapa mkikaa mnatibu magonjwa ya moyo, figo, bandama, sijui mgongo, shingo, vyote vinatibiwa hapa kwenye mazingira mazuri. Na humu ndani tutawapigia furniture ionekane kweli VIP. Classic. Sio ndo dokta? Na mimi nawaambia tukienda na umoja tunaweza. Tukishakamilisha huko vitu vinapatikana tu. Serikali tukishamaliza serikali kwa inakuja kutusaidia. Sawa?